Taka ili niheshimiwe, yani kutapo mateso sawa sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mateso sawa sawa na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Na wewe pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Tunawashukuru. Niombe maaskofu na wachungaji mwape nafasi pamoja na wazee wa ushirika kuja eneo hili mahali ambapo kaburi limeandaliwa. Ile njia naomba itumike na wale ambao tunawatangazia. Wengine naomba eneo hili hatutatosha, hatuwezi kuenea hapa wote, familia na viongozi wa ibada na wale viongozi wetu wa serikali ambao wameshaketi. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Asanteni waliosimama, naomba tuketi, naomba tukae.
Asanteni baba.
Tutafuata utaratibu ulio katika ukurasa wa 6 kuanzia ukurasa wa 6 na kuendelea kwenye vitabu vyetu vya ibada. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Amen. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamwona Mungu. Na mimi nitamuona mimi nafsi yangu, Na macho yangu yatamtazama, wala siyo mwingine. Katika hili pendo la Mungu lionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka na kufani ni Mungu Bwana. Tupokezane kwa pamoja. Kupandwa katika uharibifu, kupandwa katika aibu.
Ibada yetu ya leo, maaskofu wastaafu Dr. Kweka mama Dr. Shao pamoja na mama mchungaji kiongozi usharika wa Moshi mjini, mchungaji kiongozi usharika wa nyumbani hapa Sereni. Tuombe mashada yao yasogezwe hapa, viongozi wa dini, viongozi wa kanisa walipo. Mashada yao naomba yaletwe. Kamati inahusiana na mashada na maua yote naomba yaletwe, takriban kwenye nitawashukuru sana. Yaletwe hapa mara moja. Mchungaji umesogea, yaletwe yote yapangwe hapa. Naomba yaletwe hapa, mtu akitaja wapewe. Mashada na maua yote naomba yaletwe hapa. Mchungaji naomba mchango. Mashada na maua yote naomba yaletwe hapa.
Anayekuja sasa ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai. Baada ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, anayefuata sasa ni Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Bashiru Ally. Baada ya hapo anayefuata atakuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro mama yetu Anna Mghwira. Baada ya hapo watakaofuata sasa ni waheshimiwa mawaziri. Mheshimiwa mawaziri, kwa umoja wenu karibuni. Samahani, kwanza atakuja waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye. Na kuomba jaji mkuu mstaafu Kauthar Mchale, na baada ya hapo sasa watakuja waheshimiwa mawaziri. Sasa naomba mama yetu Mama Salma Kikwete na Mama Malecela. Karibu mama. Na baada ya Mama Salma Kikwete, mke wa rais mstaafu, atakuja Mama Malecela, mke wa waziri mkuu mstaafu. Na sasa kwa umoja wenu waheshimiwa mawaziri, naomba nanyi mje mchukue nafasi kwa ajili ya kuweka mashada ya maua.
Karibu Mheshimiwa Pia. Sogeni. Sogeni mbele. Natokea mbele huko. Tunaenda mbele. Tunatokea mbele tu. Natokea mbele tu. Karibu.
Nawaomba waheshimiwa wakuu wa mikoa wote tulioko hapa. Na kuomba kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe na mbunge wa Hai.
Mbele tu, mbele huko. Mwenyekiti, pita hivi, sogeza. Sogeza ile bana, wekwa ili watoto. Hapa akishatoa anawekea upande huu yapunguze aende kule. Waweke hapo, ukishaweka apunguze aende kule.
Utapangua wenyewe.
Ili waweke upande huu tuwapige. Kamera wanapata shida. Yasogeze au weke upande huu.
Utapangua wenyewe.
Ndio.
Hawaelewi. Wanaelewa lakini hawataki kuelewa.
Sogeze, sogeze. Watajia upande huu.
Au mfupi kama mimi. Sogea pembeni hapo kidogo kwenye msalaba. Unaona
Na sasa tulivunja utaratibu ule maksudi kabisa, na sasa naomba nilete familia, na tunaanza na mke wa marehemu. Wahusika ambao tumeandaliwa kwa ajili ya kukabidhi mashada, naomba mmoja au wawili tuhakikishe tuko jirani.
Mngepita huko.
Msiguse msalaba. Haujakauka. Msiguse msalaba, msiguse msalaba utadondoka.
Naomba msalaba
Ushamaliza kazi yako, mimi nipishe.
Asante. Watoto wanaofuata sasa ni watoto Regina na Abigail. Asante. Naomba tena watoto Jared na Uriel. Asante. Na kuomba Benjamin Mengi kiongozana na mkeo.
Naomba niletewe mashada mengine mawili, moja kwa ajili ya Shimi Tuyebaliwe pamoja na Jesse Nsekela. Taanza na Shimi. Anayefuata sasa ni mwenyekiti wa ukoo wa Manga, Mchungaji Goodluck Abraham Manga,